Meza ya magazeti sasa, mapitio ya magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Gazeti la Mwananchi, Tanzania Daima, Tazama Tanzania, gazeti la Jamhuri, haya huandika habari kwa wiki. Gazeti la Nipashe, Habari Leo na magazeti mawili ya kimichezo, Bingwa na Mwana Sports. Haya ndio magazeti ambayo yamenifikia hapa studio na nitakupitisha tu kwa muktasari kuangalia vichwa vya habari, mambo gani ambayo yamepewa uzito. Lulu naona ametawala katika magazeti mengi mengi hapa mezani kwa leo. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, kubwa lililopewa uzito ni Lulu azua mjadala nchini, Mama Kanumba afunguka, limeandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza, habari iliyopewa uzito na picha ya binti huyu ambaye ametoka gerezani sasa kutumikia kifungo cha nje. Kwa kina habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Wabunge waitaka serikali kutoa fedha zote bajeti ya ulinzi, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na naam. Balozi mpya wa Ufaransa asisitiza demokrasia, amtaja baba wa taifa. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mifugo itakayokanyaga lami kuliwa faini shilingi 300,000. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mwananchi. Na Seth avuliwa ukurugenzi wa IPTL akiwa mahabusu. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. NHC waambiwa msahauni mchechu, ndivyo gazeti limeandika katika ukurasa wa 6. Na vikosi vya Israel vyaua wa Palestina. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 36 ikianzia katika ukurasa wa kwanza. Tuende katika ukurasa nyuma gazeti la Mwananchi. Kubwa lililopewa uzito katika ukurasa huu ni kauli ya Mkwasa, njooni taifa tunakuja kivingine, ni kauli ya Mkwasa hiyo. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Mwananchi. Na balozi wa Ufaransa aisifu Simba na Yanga. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Ni balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Frederick Clavia akifafanua jambo wakati akizungumza na wahariri na waandishi wa Mwananchi Communications Limited MCL alipotembelea ofisi za kampuni hiyo Jumatatu jana hii. Naam, ni hayo katika gazeti la Mwananchi yaliyopewa uzito katika kurasa za mbele na ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kwa siku ya leo. Gazeti la Tanzania Daima, habari kubwa iliyopewa uzito, wasiojulikana wafanya yao tena, wadaiwa kumteka mwanahabari Kigogo jijini Arusha atajwa. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Na wananchi walia na bei ya mafuta na sukari, habari kamili katika ukurasa wa 6. Na Janabi aelezea chanzo cha kutokwa damu kwenye ubongo, habari kamili katika ukurasa wa 17. Seth ang'olewa IPTL, Makandege achukua mikoba yake. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Leseni ya madini za muibua Mnyika, nini kimetokea? Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na polisi toweni vibali kwa taasisi za dini, habari kamili katika ukurasa wa 6. Na katika ukurasa wa michezo twende kule nyuma, Van Prim anasema nilishasema Simba bingwa. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti. Na katika picha inaonekana wachezaji wa Simba, katikati pale akionekana naibu spika Tulia Ackson. Ni baada ya kutembelea bunge wakiwa na naibu spika, naibu mawaziri na wabunge, wakati mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara walipotembelea bungeni mjini Dodoma hiyo jana, wakaliteka bunge. Emmanuel Okwi awa kivutio. Habari hizo ndizo zipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima. Naam, gazeti la Tazama Tanzania limeandika Susan Kiwanga, lijua likali ni mzigo, ndivyo lilivyoandika. Wamesema siasa za kishabiki ziliwaponza wakawachagua. Sasa wanajuta. Anaendelea kusema wafikisha kero zao kwa Rais John Magufuli naye aahidi kuzitatua. Profesa J aambiwa Ajipime kama anatosha kuongoza jimbo hilo 2020. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tazama Tanzania. Wanaotaka kumjaribu waziri mkuu kwa kuficha sukari na mafuta. Habari kamili katika ukurasa wa 11 kukiona. Ni hayo. Katika ukurasa wa nyuma, BMT zuieni ubinafsishaji wa vilabu vya wanachama. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tazama Tanzania. Naam, gazeti la Jamhuri ambalo pia huandika habari kwa wiki, wanasema tunaanzia wanapoishia wengine. Mafuta kung'oa vigogo serikalini. Yahusisha wafanyabiashara vigogo. Kamati ya bunge sasa yagawanyika, wajumbe baadhi waomba ondoke. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Jamhuri. Habari ya kichunguzi hii, inaonekana waziri alete taarifa. Kauli ya spika ilikuwa kwamba waziri alete taarifa ya kinachoendelea kuhusiana na mafuta ya kula, na kauli ya waziri Mwijage ni kwamba tatizo linalokuja tunahukumiwa na historia. Tatizo linalokuja ni kwamba tunahukumiwa na historia. Na kauli ya Salim Hassan Taki anasema sitaki kuzungumza chochote. Na Charles Kichere wa TRA anasema suala hili linashughulikiwa kwenye vyombo husika vya kitaalamu. Naam. Hizi ni baadhi za kauli za viongozi ambao walihusika kuhojiwa katika gazeti la Jamhuri kuhusiana na sakata la mafuta. Madiwani mwanga wa mkataa DC, soma katika ukurasa wa 3, utaipata kwa kina katika gazeti la Jamhuri. Na katika ukurasa wa nyuma, Yanga ilishindwa club ya mechi. Habari hii ipo kwa kina katika gazeti la Jamhuri, na wanaoweza kumrithi Wenger pengine wajitokeze. Habari hii pia ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Jamhuri. Gazeti la Nipashe limeandika JWTZ yatakiwa isaidie polisi kiintelijensia. Ni kutokana na kutopatikana ufumbuzi utekaji, upotezaji na upigaji risasi watu. Endelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wenye madeni JWTZ hawa wameorodheshwa hapa katika ukurasa wa pili, utaipata kwa kina. Bajeti finyu ya mkwaza CAG na ataka kufanya usafi Lulu kwa anikwa ni wapi? Utapata habari kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na wakili kina Malinzi aibua mapya kortini, habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika ukurasa wa nyuma, Simba shangwe mpaka bungeni, vijembe vya tawala huku wakitamba wao ni wazoefu. Habari kamili katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Yanga yajipanga kuimaliza Rayon. Habari hii ipo kwa kina pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Habari Leo wameandika kauli ya Mwinyi, chiko salama shwari. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Jumanne ya leo. Mvua kuathiri mavuno EAC, habari pia katika ukurasa wa pili utaipata kwa kina. Na hali ya Tazara yawa ya kwanza Afrika Mashariki kuendesha kidigitali. Reli ya Tazara yawa ya kwanza East Africa kuendeshwa kidigitali. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma ni mambo ya Simba. Simba yazusha shangwe bungeni na nidhamu ya mtoa Lulu jela. Habari kamili katika ukurasa wa nyuma. Na Rayon kuivaa Yanga bila beki tegemeo. Tunaambiwa kwamba hali yao ni kama ya Jangwani vile vile. Salah aweka rekodi. Habari kamili katika ukurasa wa 28 wa gazeti la Habari Leo. Na sasa tuangazie magazeti ya kimichezo. Gazeti la Mwana Sport limeandika panga la Mkongo la bakiza wawili tu. Habari kamili katika gazeti la Mwana Sports umeandika ukurasa wake wa kwanza. Mourinho na Master Plan Habari kamili katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Na habari kuhusu Lulu amuibua Mama Kanumba ipo pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Na shida yote ni Okwi Kabombe, habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Na naam, hilo lilikuwa gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma. Mtoto wa bosi amtaka akalie kiti cha Wenger, Pep Fresh. Habari hii ipo kwa kina katika gazeti hili la Mwanaspoti. Huyu ni Kitu Arteta, mtoto wa bosi ataka akalie kiti cha Wenger. Naam, tuangazie sasa gazeti la Bingwa ambalo limeandika niacheni mimi Ryan atamba kuwajua nje ndani wapinzani wao na yabainika wao hali yao pia ni tete kama ya Jangwani. Hii ni timu kutoka Rwanda ambao wataungana, watachuana na Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na ukisikia hili lazima umpende Diamond Platnumz. Nini tena? Habari kamili kwa ndani katika gazeti la Bingwa. Zimebakia siku 28 kombe la dunia. Lakini pia kubwa iliyopewa uzito kama ilivyojitokeza katika magazeti mengine ni mtikisiko bungeni, ni baada ya kikosi cha Simba Sports Club kutia timu. Shangwe za tawala kuyafunika. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Bingwa. Na nyuma gazeti hili limeandika nani boa, habari za uhamisho za mkera Neymar. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa nyuma wa gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo. Nami nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti kwa ufupi tu. Yale ambayo nimekudokezea ni kutoka katika gazeti la Mwananchi, Tanzania Daima, Tazama Tanzania, Jamhuri, Nipashe, Habari Leo, Sports, Mwana Sports na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo. Ni hayo kwa leo katika mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Punde tutakwenda katika mada yetu ya siku. Asante.